Nashukuru sana gonsaidia. Nina imani vitosokera kankio haribu biashara yantu.
Utina varana?
Tina vara.
Na wewe hapa unaishi na nani?
Uguweya vinya mugeha mna nyanyu?
Kugeha na bibi. Ina maana yoshimba mwenye rorona.
Watimanyeni mwilaki.
Mwelewa jifya sana, Mungu amubariki.
Sawa, kushi shida. Kasema hivi, asante, Mungu akubariki. Unajua tangu tumeonana sijawahi kukuuliza jina lako wala sehemu uliyotokea.
Mimi naitwa Mukida.
Umetokea wapi?
Nimezaliwa na kukulia hapa hapa katika mbuga ya Ntambuko.
Mbuga?
Ndiyo.
Kwa nini mbugani?
Chanzo ni jiwe la ajabu ndio lilifanya mimi niishi mbugani kwa kujificha.
Ilikuwaje?
Babangu na mamangu hawakuelewana kwa sababu ya jiwe hilo. Maana mmiliki wa jiwe hilo alikuwa ni mama yangu. Na baadaye baba alitaka jiwe lile. Ndipo mama kukataa kumkabidhi jiwe lile. Ndipo mateso yakaanza juu ya mama yangu.
Sitaki kusikia maneno yako ya kijinga. Jifunze kuongea maneno mazuri kwangu. Sawa?
Kwa hiyo sitokaa kimya mume wangu. Ama kweli wewe ni mwanaume mpumbavu sana. Ndio. Wewe ni wa ajabu sana. Unawezaje kuchukua hela niliyoitunza kwa muda kwa ajili ya kusaidia sisi kwenye chakula? Unaenda kuitumia wakati sisi hata kula yenyewe hatuja. Umenikosa sana.
Unasemaje? Mjanja sana, si ndio? Eh? Ni mjanja sana. Eh? Mimi sio kukimbiwa hata siku moja. Wewe ni mjanja sana, si ndio?
Mimi sio kukimbia hata siku moja. Iko wapi?